Bwana, leo nataka nikupe kisa kimoja cha msanii wa muziki wa nchini Marekani Justin Bieber. Amekuwa akishika vichwa vya habari kwa hivi sasa kutokana na muonekano wake mpya ukionyesha kuwa amezorota kiafya. Kwanza, kwa majina kamili anaitwa Justin Drew Bieber. Amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1994. Scott Brown ndiye aliyeibua kipaji cha Justin Bieber. Hii ni mara baada ya kuona video zake katika mtandao wa YouTube. Na video hizo za Justin Bieber zilikuwa zikipostiwa na mama yake mzazi. Na ikumbukwe kuwa kwa kipindi hiko Justin Bieber alikuwa ni mdogo na alikuwa hajui ni wapi pa kuanzia ili kupeleka nyimbo zake zaidi ya YouTube, ambayo mama yake ndio alikuwa anampambania mwanae. Brown ndiye aliyemwalika Justin Bieber kwenda kurekodi demo mbalimbali Atlanta, na ndipo huko Bieber akakutana na mwimbaji maarufu wa R&B Usher Raymond. Baadaye Usher alimsikiliza Justin Bieber na akamfanyia audition, pia akaamua kumpa shavu katika lebo yake ya Island Records, na ndipo ulikuwa mwanzo wa Justin Bieber kuwa maarufu zaidi ulimwenguni. Justin Bieber alitokea kuvutia wadada wengi kutokana na muonekano wake, lakini juzi juzi tu ameonekana akiwa amepoteza nuru ya afya yake imedhoofika na muonekano wake wote kupotea kabisa. Watu wengi wakibaki na maswali kuwa ni nini kimemkumba msanii huyu. Nikumbushe kidogo tu, msanii huyu alishawahi kutangaza kustaafu muziki ili kutatua matatizo yake binafsi ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu, huku akidai kuwa alihitaji kujenga ndoa yake na kuwa baba bora katika familia. Mashabiki wa Justin Bieber walieleza kuwa na wasiwasi kuhusu afya ya mwimbaji huyo siku za karibuni hivi ambapo picha zake zimevuja, na wiki hii baada ya kupigwa picha ameonekana amechoka sana, macho yake yakiwa yana matundu kwa mbali. Makundi mbalimbali yalikuja na nadharia na juu ya changamoto za kuwa baba mpya na fununu za kuachika katika ndoa yake. Nikumbuke kuwa Justin Bieber ameachika, ndoa yake imevunjika siku za hivi karibuni, na kuvunjika kwa ndoa yake inahusishwa na skendo ya P Diddy, ile video ambayo walikaa masaa 48 ilivuja. So iko ndo chanzo kikubwa katika historia ya Justin Bieber, P Diddy naye anatajwa humo ndani. Uvumi wa talaka hii ya Justin Bieber na Hailey unavyozidi kuongezeka, picha ya mwimbaji huyo akiwa katika hali mbaya ya afya inazidi kusambaa. Mashabiki wamekisia kuwa Justin Bieber ambaye siku za karibuni alipata mtoto wake wa kwanza anayefahamika kama Jack Bruce, na mkewe huyo Hailey ambaye ndoa yao imevunjika ni miezi michache tuliyopita. Justin Bieber anaonekana akanyong'onyea na ana uchovu, amechoka sana, na wengine wanasema labda familia ndio inampelekea kwa hivyo. Hata hivyo, pamoja na video yake ya mwaka mmoja ya mwimbaji huyo wa Canada akiwa na mwanamuziki nguli Sean Diddy Combs imezidi kuibuka tena, na mashabiki wenye wasiwasi wamehusisha kuchanganyikiwa kwake kwa Justin Bieber na vitu vile vya zamani ambavyo vilimtokea kipindi yupo na P Diddy. Justin Bieber kwa sasa amechoka, sura imebadilika, sio yule alikuwa kipenzi cha warembo, sio yule tena, amebadilika sana. Sura yake watu wengi walivyomuona wamejiuliza maswali mengi kwamba huyu ni Bieber au vipi. So na awali pia Justin Bieber aliwahi kufunguka kwamba ana matatizo ya akili. So yote kwa yote, matatizo ya afya, kuvunjika kwa ndoa ya Justin Bieber, anayehusishwa ni uli wa muziki wa Marekani Sean Diddy Combs, ambaye Siku za nyuma amekumbwa na mashtaka mengi na kwa hivi sasa yupo gerezani. Endelea kufuatilia Locha Media for more updates na matukio mbalimbali. Asante.